Pastor Kiarie from Kenya Assemblies of God UNITY CHURCH. We are based here at Ruiru, a place called Tor. And I have been saying that on your left hand side, once you reach Tor Way Bridge, you locate a Safaricom mask. There we are serving God. I believe that your morning is great, your morning is wonderful, and I'm trusting God that as I share this word with you, it will be the word of season. May God bless you wherever you are. We are longing one of these days that we will meet and we talk one on one. We will worship and praise God together, and as well we have our fellowship together. The Bible says that we should not neglect meeting, as it has been the habit of many. So soon, but very soon, we are meeting together and we will have a wonderful time. I feel to share with you the word of God as the God has put it in my heart. This is your word as well, it's my word, and it will change your life and it will change your mentality in Jesus' name. Allow me to read with you the book of Matthew, chapter number 21, verse number 12. I'm going to read up to verse number 17, and God shall bless us. This is what the Bible says, the book of Mathew 21, verse number 12. Jesus entered the temple court and drove out all who were buying and selling there. He overturned the tables of the money changers and the benches of those selling doves. "It is written, it is written," he said to them, "my house will be called a house of prayer, but you are making it a den of robbers." The blind and the lame came to him at the temple, and he healed them. But when the chief priests and the teachers of the law saw the wonderful things he did, and the children shouting in the temple court, "Hosanna to the Son of David," they were indignant. "Do you hear what these children are saying?" They asked him. "Yes," replied Jesus. "Have you never read, 'From the lips of children and infants, you, Lord, have called forth your praise'?" And he left them and went out of the city to Bethany, where he spent the night. Today, dear brethren, I want to speak about identifying or knowing what the house of the Lord is all about. And this is my word, and probably this is your word. God has given us a time whereby, since I was born, I have never experienced what we experience. And these things have been coming to my mind and wondering, what is happening to our country? What has happened to the whole world? And God gave me this word. And I believe this word, it will be an eye-opener to you, and you will understand what is the church. All of us, we have given leave to go there out and explore. Maybe we have reached a point whereby we had angered God, and wonder God is now up onto us, looking us, how do we need to position ourselves back to the church again? And let me say this, the church is not a man idea. Yesterday when I was listening to one of the preacher in one of the station here in this world, he said this, which has angered me, that the church, we need to be given permission by the government of the day to worship and to gather together. And I differed sharply with him, because the church is not a man idea. The church is a God idea. And plan, God's plan, no matter what, no matter the building, no matter the programs, no matter how we have organized ourselves, no matter how we conduct ourselves, the church is a God idea. And as well, the church is a God's plan for his people. Even if you are not there, God knows the purpose and the plans of the church. Therefore, without me, the church can continue, because the church is not about me. The church is about God's plan. And today, let me remind you, wherever you are, some of you or some of us, we are saying we have been given a leave by God Not to attend the church. But let me tell you, you are the church. The church belongs to God. Even if me, I'm not there, the church can continue. Therefore, we don't have just to look and say the church is closed. You are the church. And it's only you who can shut up the church, because the church is inside you. The church is still alive. What is closed is the building. And even if the building is closed, the church is still alive. I am the church, and I believe you are the church. And three things I want to talk to you today that can make you to shut the church. The Bible says this: Jesus entered the temple court and drove out all who were buying and selling there. Some of us, we have made the church to be a place to do business. And some of us has made the church to be something that is shameful. It is only you can make yourself shameful. The plans of God concerning your life are good plans. The Bible says, the book of Jeremiah, that God has a good plan for us. At this time, when Jesus visited the temple, he found people doing business, and it didn't went well with him because he expected the church to be a place whereby people can receive hope, people can be strengthened their faith, people can be rejoicing, shouting, as we have laid there down, the children shouting because of Jesus, declaring Hosanna. But when he came this time round, he found people doing business and it didn't went well with him. Biblia inasema alikasirika, na alipokasirika kwa sababu ya kukuta watu wakifanya biashara, Biblia inasema ya kwamba he overturned the table of money changers and the benches of those selling doves. Swali ni hili, ndugu mpendwa, Yesu akija kwako, kwa sababu you are the church, what kind of church does he meet yourself you are? Biblia inasema this time round, when he came, he found the church, and the church of the day were in the business of selling and buying. Na Biblia inasema akakasirika and he chased them away. In the book of John, Biblia inasema alichukua kiboko na akawachapa wakaondoka. Hapa alikasirika na alianza kugeuza meza ambayo pesa zao zilikuwa zinawekwa. He overturned the tables and he chased them away. And this is what he told them. It is written, my house will be called the house of prayer, but you are making it a den of robbers. The church that is to come, I believe it will be a different church. We have been used up to church. In a manner of do in the house of the Lord, we are used to it. You have become used up. But the Bible says this, when he came this time round, aliwaambia, aliwakumbusha, mumefanya nyumba yangu kuwa nyumba ya pango la wanyang'anyi, lakini nyumba yangu inafaa kuwa ni nyumba ya maombi. Biblia inasema ya kwamba akachukua kiboko akawacharaza na akawaambia tokeni. Mimi sijui wewe unapojiandaa kwa hiyo miezi ambayo umekuwa huko nje, umejiandaa kivipi kurudi kwake kanisa? Kwa sababu wewe ndiyo kanisa. Je, umekuwa ni kanisa ambalo ni la kitambo? Je, Mungu amekugeuza mawazo? Je, Mungu amekuwa na muda na wewe ya kukuandaa kwa kufungua kanisa lake ambalo litakuwa na nguvu? Biblia inasema ya kwamba nalo kanisa la mwisho litakuwa ni kanisa ambalo liko na nguvu. Na nataka nikaweza kukupeleka mambo matatu, na hii mambo itaweza kuwa hali ya kukubadilisha mawazo. Mimi natamani ya kwamba katika kufunguliwa kwa kanisa tutakuwa ni kanisa ambalo litakuwa nalo nguvu, litakuwa ni kanisa ambalo litakuwa na tofauti katika mwili wa Kristo, litakuwa ni kanisa ambalo liko na impact, because you have used up to God. The previous church tulikuwa tumezoea Mungu. We could do all manner of things. We could talk all manner of things. We could conduct ourselves in all manner of things. But I believe God is fed up with the previous church. The coming church It will be a great church. The church that will have an impact. And I'm preparing for you that the opening church will be a church that will make a mark. One of the things that I want to remind you is not getting used up to God and do things our way. Wakati tumefika kiwango cha kuzoea Mungu na kufanya mambo kama vile tunavyotamani, kama vile tunavyofikiria, kama vile mili yetu inakuwa hali ya kutuambia, tunatoka katika njia za Mungu. Na hivyo ndivyo hawa watu walikuwa wamefika. Naona umuhimu wake Mungu kujenga kanisa lile. Alikuwa na malango, na lengo hili ya kwamba kanisa liwe ni mahali pa kujaza tumaini mioyo ya watu. Ilikuwa lengo lake ni kwamba watu wanapoingia wanajazwa imani zao, lakini walifika kiwango wakaona watageuza kanisa la Bwana na wakalifanya kuwa kama ni soko. Sometimes back I visited a country in Europe, na nikakuta ya kwamba kanisa kule limekuwa hali ya kugeuzwa kuwa club ama mahali pa kunywea pombe. Na hao watu walifika kiwango kweli wako na nchi mzuri, mambo yao ni mazuri hata kutuliko, lakini walipofika wakaona mawazo yao ni akili zao zimewapeleka pale, na kweli wakageuza kanisa la Bwana kuwa mahali ambapo ni papombe. Mungu anatamani ya kwamba sisi tusifike kiwango kile, tuone kufaulu kwetu, kujazwa kwetu ama kutenda mambo kwetu ni sisi. Nothing to do with us. It's about the power of God. You should not forget where God has taken you from. Kuna mahali Mungu ametutoa. Wengine ametutoa mahali ambapo hatungejitoa, akatuinua, akatuketisha pamoja na wafalme. We should not forget about that. And any time we forget about the power of God, the mightiness of God, and we become on our own, hapo inakuwa ndio mwisho wetu na Mungu. Yeye ndiyo chanzo cha maisha yetu, na yeye ndiyo atakuja kumalizia hata maisha haya. Imani aliyoweka ndani yako na aliyoweka ndani yangu, Kristo ndiyo atakuja kuimalizia. Kwa hivyo nakukumbusha ya kwamba usione ni wewe. Ni vyema kila wakati kuambia Mungu ya kwamba Mungu, naomba neema yako ikawe jipya kwangu kila asubuhi, kwa sababu neema ya Mungu ikiwa jipya kwako kwa asubuhi, utakuta ya kwamba kila wakati unaogelea katika hiyo neema. Always serve God with fear and trembling. The mistake that we normally do is we reach a point whereby na tunaona ya kwamba tumefaulu, Mungu ametunemesha katika ujumbe, kwa sababu nobody, hakuna mtu yule ambaye amekaa katika wokovu, yule ambaye amekuwa hali ya kuomba na kusoma neno la Mungu hawezi akanena. Lakini tunapofika kiwango kile, Mungu katika hali ya kutuinua, tunazoea Mungu huyu na tunakuwa hali hata ya kutembea na yeye, ya kufanya kazi na yeye, tunafanya mambo ya kawaida. Lakini Mungu anatukumbusha in the book of Psalms chapter number 2, we should serve him with fear and trembling. Unapoingia katika nyumba ya Bwana, unapofanya chochote ambacho unafanya katika nyumba ya Bwana, fanya katika kutetemeka na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba he is the one who searches our motive. Motive ambayo niliyo nayo even this time, God knows. If it's the motive just to glorify myself, he knows. But I don't want to just glorify myself. Whatever I do, I desire to glorify my God. May you desire as well to live and to serve God all the days of your life. Serve God with fear and trembling. And don't just think about glorifying yourself or gratifying the power of your flesh. It's God who wants us just to live and to fear him all the days of our life. The Bible says this in the book of Matthew, chapter number 16, verse number 18. I want just to read it with you. Matthew 16, verse number 18. The Bible says this. He told Peter, and I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gate of Hades will not overcome it.
God is in the business of building his church. Anytime you build your kingdom, you will be doomed to fail. But if God build his church on you, I'm telling you, you shall overcome it. Some of us, God has taken another level. Ametuinua kiwango fulani. Lakini katika kutuinua kiwango fulani, tunadhania ya kwamba amemalizana na sisi na tumefaulu. Lakini kumbe yeye ako na mpango wa kufanya kanisa lake likaweza kufaulu. Akamwambia Petro, Petro, nitajenga kanisa juu ya mwamba na hata misingi ya kuzimu haitaweza kuyashinda kanisa lake Bwana. Na nakuomba mpendwa, jameni, simama kama vile Mungu angetamani katika maisha yako. Tamani kujengwa na Mungu. Wacha kiburi ikuondokee. Wacha ku shortchange the will of the Lord in your heart and build your own kingdom. Your kingdom will fail. But if God build his kingdom, and that is the church in you, you overcome all the trials, all the temptations, all things that the devil will bring along your way. That is number one. Not getting used up to God and do things our way. I've told you this. If you do things on our way, we will fail. But if you do things on the will of the Father, we will overcome everything. Number two, church is not a place of business, but a place of building hope, faith, and a place of prayer. Ndugu mpendwa na dada yangu, this morning, let me tell you, you are the church. Na Mungu mwenyewe hatamani ya kwamba kila kitu katika maisha yetu iwe ni mahali pa biashara. Siku hizi ukifaulu, hata ukiimba ufaulu, watu wanakupigia makofi. Na ukifilisika ukitumikia Mungu, watu wanaona kama uko na kasoro. But that is not the way. The church is not a place of business. I heard the minister sometimes saying that nyinyi wachungaji mahali ambapo pa kuokota fungu la kumi na sadaka. That is not the way. The church is not a place of business. Do you know the calamities? Do you know the disaster that the people are experiencing because of the closure of the churches? I'm here to remind you, whoever is watching me or you are hearing me, that the church is a place of hope. The church is a place of building faith. The church is a place of prayer. Today, I am just requesting you, go back to the church. The church is not yet closed. You can build your faith in church. You can build your hope in church. It is in the church you can cry in all manner of way. There outside, if somebody just meet me shouting or doing all manner of things, and yet I am praising the Father, they will say, Pastor had a problem. But when you are in the church, even if you shout with all manner of things, if you just worship your God the way He is directing you, let me tell you, nobody will see as if you have a problem. Anything shortchanging the business of God, the owner of the church is against it. Jambo lolote ambalo linachukua nafasi yoyote inachukuliwa ya Mungu na chochote kile, hata kama ni biashara, hata kama ni kuinua miili yetu, mwenye kanisa anatazama na yeye ako kinyume juu ya jambo hilo. Na ni ombi langu ya kwamba asubuhi ya leo, as you plan maybe to go to the house of the Lord, maybe you pray, maybe you worship God, or maybe you praise your God. Remember this: if you allow your heart that the devil to take dominion and so to change the will of the Father, and I've told you, you are the church, the owner of the church will fight it back. This morning, my prayer is, may you stand still and don't allow the devil to take dominion in your heart. Don't allow the devil to take or to have room in your heart. You are the church. You are the one who can open yourself or close yourself. God Almighty is for the opening of the church. Open your heart that God may enter.
And if you shut your church, if you shut your heart, and that is the church, God as well atakaa kando aone how far you can take yourself. Jamani, wacha kufunga mlango kwa sababu yake Bwana. Na ni ombi langu asubuhi ya leo, usifunge mlango. Mungu yuko tayari kufanya kazi pamoja na wewe. Kuna msemo huwa anasema, Mungu hajamalizana na wewe kabla wewe hujawekwa kaburini. But if you are laid in the grave, atakuwa amemalizana na wewe. Lakini so long as you are alive and you can hear the word of the Lord this morning, God is not yet through with you. You still have a room for God in your heart. You still have a room for God in your family. You still have a room for God in your business. You still have a room for God in your situation. Resist the devil. The works of the devil is to kill, to destroy, and to steal. But God came for us to have life and to have it in abundance. Church is not a place of business, but a place of building hope, faith, and a place of prayer. Number 3, watch out the things of this world, not withdraw you from the will of the Father. Tafakari mambo unayopitia, mambo ya ulimwengu huu isikutoe, isiweze kukuondoa katika mapenzi ya Bwana. Mambo ni mengi ya ulimwengu huu ya kutoa watu katika mapenzi ya Bwana. Na nikwambie, ukiyazingatia, if you give it more time than giving time to God, it might withdraw you. The Bible says this, that bad character corrupt good morals. Marafiki wako, ndugu zako, what you treasure much in your life, if you give it much time, it might withdraw you from the will of the Father. Biblia inasema ya kwamba hawa watu walifika kiwango wakaweza kugeuza kanisa la Bwana. Lengo la Mungu kuunda kanisa ni kwamba watu wakija wanajazwa nguvu, watu wakija wanaongezewa imani, watu wakija wanapata mahali pa kuomba. Na yeyote yule ambaye amekuwa muombaji na kutafakari neno la Bwana, Mungu hugeuza hata mawazo yake. Lakini walipofika kiwango, they put aside prayers and they put aside the word of the Lord. What happened to them? Walibadilisha mahali pa maombi kuwa mahali pa biashara. And my prayer this morning to you, my brother, my sister, there are friends you have treasured much in your life. Kuna mambo ambayo umeweka zaidi ndani ya moyo wako, na kuomba asubuhi ya leo, kuwa makini, chunga zaidi yasije yakakutoa katika mapenzi ya Bwana. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza inasema hivi, na tuamuke katika usingizi, maana siku ya wokovu wetu imeweza kukaribia. Na Biblia ikasema ya kwamba imekaribia kuliko wakati ambapo sisi tuliamini. Na nakuomba ya kwamba Yesu yuko karibu kurejea kanisa lake. Na ni ombi langu ya kwamba wewe mambo ya ulimwengu huu yasikuimbe ukakosa kuzingatia lengo lake Mungu kukuumba. Lengo la Bwana kukuumba ni kwamba ukaishi ukimtazama, ukiweza kumuomba mchana na usiku. Na sijui kama asubuhi ya leo umeomba, sijui kama mchana wa leo utaomba, sijui kama jioni utaomba. Kuna watu ambao waliweka maombi siku ambayo kanisa jengo lenyewe lilifungwa. Lakini nami ni maidi, you are the church. Wewe ndio kanisa, na kanisa halijafungwa. Fungua moyo wako, kanisa la Bwana likuwe hai. Na the time you close your heart, because your heart is the church, it will be the time you have closed the church in you. Watch out the things of this world, not withdraw you from the will of the Father. Let me remind you in the book of Romans 13, where I've just read it for you. Nikimalizia 11 hapo. Biblia inasema ya kwamba usiku umeendelea sana. The night is nearly over. Mchana umekaribia. Basi na tuyafue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
Siku ya Bwana imekaribia mno, mpendwa. Siku ya Bwana imekaribia sana, ndugu yangu. Na Biblia inasema ya kwamba tuyavue, amen, matendo ya giza. Matendo haya ni kina gani haya? Matendo ya ulevi tuyavue. Matendo ya urafi, we have seen it. Corruption in our nation. Everybody is corrupt. They are pretending that they are advocating for the people of this nation, lakini they are corrupt in their heart. Wao ni warafi na wengine ni walevi. I see people advocating for their leader, na yeye amehukumiwa na kuambiwa alipe pesa zile aliiba. And you can see people celebrating. Ni nani alituroga jameni? Ni Biblia inasema ya kwamba tuyavue matendo yote ya uovu. Ufisadi umekithiri, usherati umekuwa hata kanisani. Yesu angekuja siku ya leo, angekukuta wewe ukiwa msafi jameni, angekukuta wewe ukiwa umeshikamana, umeshikilia imani aliyoweka ndani yako. May God help you wherever you are, and may God help you to overcome all those manner of evil in the name of Jesus. Si ugomvi na wivu. Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba basi tuifae, tufae Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwashwa na tamaa zake. Biblia inasema ya kwamba we need to wear Jesus Christ, and at the same time not to think, the Bible says, not even to think how to gratify the desires of the flesh. Jesus is coming back. You are the church. And my prayer this morning is, you are the will of the Father. Your life is the will of the Father. Your destiny is better, is greater when you connect yourself to the will of the Father. Resist the devil, my brother. Resist the devil, my sister. And Jesus, he is ready, more than ready to come back to you. I know you have lost when you try to chase the things of this world. I know you have lost trying to connect yourself with a friend. Maybe friends, they have discouraged you. I know you have lost. I know that the peace of the Lord is no longer in you. But my desire is, can you go back to God? Oh, do you know what? God will not force you to love him. Our God, Mungu wetu ni muungwana. Yeye haforce mtu kumpenda. Lakini wewe ukimpenda, yeye atarudi kwako na atakupenda vile vile. Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi ambao mmelemewa nayo mizigo mizito, nami Mwenyezi Mungu nitaweza kuwapumzisha. Mungu anakugoja. You are fed up. Things are not good in you. You are wondering as whether still God still loves you. I'm here to remind you, God still loves you. You are a son and daughter to the kingdom. Make a step of faith. Go back to him. He is ready and willing to welcome you. You are the church. You are the church. And let me remind you as I come to conclude. Number one, I've just told you, don't forget, don't get used up to God and do things on your way. Purpose, connect, align your life to the will of the Father. Number two, the church is not a place of business. Hallelujah. The church is a place of building hope and faith and a place of prayer. And finally, watch out the things of this world. Otherwise, it might withdraw you from the will of the Father. You are the church. Connect back to the church. God wants you. God wants that your destiny may be brighter, may be greater. It's only you. You can withdraw yourself to the will of the Father. You are the church. Rise up. Defend the things that God has done for you. Let me tell you, siku ya wokovu wetu imekaribia. Na Biblia ikatukumbusha ya kwamba tuamuke kutoka katika usingizi wote ambao tumeweza kulala. Siku ya wokovu imeweza kukaribia. Na swali ni hili, jamani, Yesu angekuja siku ya leo kama vile alikuta hao wakifanya biashara kanisani, wakiwa wamepuuzilia mwito wa kanisa ambao ni kujenga imani, mahali pa tumaini na mahali pa maombi, angekuta wewe Like a time like this, what kind of church can he meet yourself in? My prayer is, go back to the will of the Father. The will of the Father is to live a righteous life. And even if God will bless you, na kweli atakubariki kule ulimwengu huu, kwa sababu Petro alimuuliza Yesu, na sisi ambao tumeacha mali zetu, wake zetu, watoto wetu, tukufuate, tutalipwa na nini? Yesu akamjibu akamwambia, utalipwa mara 100 ama mara mingi. And at the time of coming of Christ, you'll be given the crown, taji ya uzima wa milele. Naomba siku ya leo mpendwa, kweli Mungu anakuwaza mema, Mungu anakuwazia makuu, na naomba ya kwamba rudi kwa Bwana, naye Bwana atarejea, atakuwa juu ya maisha yako. Si Mungu akubariki mahali popote ulipo, unapoamua kumfuata Yesu, unapoamua kufuata njia zake, unapoamua kurudi tena na sio kwa msaha, kuamua kumfuata na kumfanyia kazi siku zote za maisha yako. Naomba nikuombee mahali popote ulipo asubuhi ya leo, ya kwamba neema ya Mungu ikaweze kukurejea, furaha na amani ya Mungu ikawe pamoja na wewe. Bwana Yesu, naombea mtazamaji mahali popote alipo, neema yako Bwana ikawe pamoja na yeye, hali ambayo aliyoko Bwana Mungu ukaweza kumuinua na yeye. Bwana, hujamalizana na yeye kama hajalazwa kaburini, inua imani yake na ukamsaidia kufahamu ya kwamba yeye ndiyo kanisa na kanisa halijafungwa. Bwana Mungu kamsaidie. Wengine Bwana wameweza kupotelea katika biashara, wengine wamepotelea katika usherati, wengine wamepotelea Baba katika ufisadi wa ulimwengu huu, wengine wamepotelea katika ulevi, wengine wamepotelea katika ugomvi. Baba Mungu wangu, na kuomba kwa sababu siku ya kurudi kwako imekaribia, ukaweze kumshawishi, ukaweze kumsaidia, akaweza kufahamu ni nyakati hizi ambazo Bwana yeye aliyuko, na kwa sababu wewe unakuja, ukija Bwana ukaweza kumulipa sawa sawa na matendo yake. Mungu, imani yake ukaweza kuinua, maisha yake ukaweza kuyainua, jamii yake Baba ukaweza kuinua, kwa sababu amekata kauli ya kukufuata na kufanya kazi pamoja na wewe. Uinuliwe na utukuzwe, kwa sababu Bwana nimemwombea mtazamaji na yule anayetusikia. Kwa jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Basi kama hujaokoka, lengo kubwa la injili hii ni ya kwamba Yesu akirudi, kila mmoja akaweza kuwa na uzima wa milele. Na pengine umepotelea katika hiyo mambo nimekuambia, umepotelea katika usherati, umepotelea katika ufisadi, umepotelea katika ulevi. Jameni, wewe unafurahianga watu wanapogombana ili upate kujisifu, lakini nakuomba ya kwamba may you go back to God. Resist the devil. Shetani sio ndugu yako. Finally, you come to realize the devil is not your brother. The devil is not a friend to you. The only friend who is a faithful friend to you is only Jesus. So I usher you to salvation again. Yawezekana ulikuwa umeokoka uka backslide. Yawezekana nowadays even you don't treasure the things of the kingdom. Please kindly, my brother, my sister, welcome, I welcome you back to Christ. He is your friend. He is the only friend you can rely on. Lean on him, you never be ashamed. Sema haya maneno: Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba mimi ndiyo kanisa, na natamani kanisa hili likawe hali ya kujisikia kila siku, kila dakika, na katika kurudi kwako Baba nikaweza kupatana pamoja na wewe. Nipokee mara tena, nioshe, nitakaze, nisafishe, nikubali mara tena Bwana, niwe mmoja wa watoto wako. Nimekana shetani pamoja na njia zake na mpango yake alikuwa amenihusisha juu. Bwana, nimerudi kwako kama vile mwana mpotevu alivyorudi kwa baba yake, nimerudi kwako na Bwana nipokee, ukanioshe na ukanitakaze. Na Mungu, katika kurudi kwako najua ya kwamba nitakuwa hali ya kufanana pamoja na wewe. I'm now born again. Jesus Christ is my personal savior. Locate a good pastor na uweze kutoa ushuhuda. Enda kwake, mwambie niliweza kuokoka Na kutoka leo nitakuwa hali ya kufuata Yesu na kuandama Yesu na kuomba na kusoma neno lake, na katika kurudi kwake nitakuwa pamoja na yeye. Mungu akubariki, Mungu akuinue na Mungu akutie nguvu. Huyu mchungaji pamoja, Mchungaji Peter Kiarie wa kanisa la Kenya Assemblies of God UNITY Church, tuko hapa Toro. Ukifika hapa Toro Weighbridge, upande wako wa kushoto utaona mask ya Safaricom ama booster ya Safaricom. Hapo ndipo tupo tunatumikia Bwana. My number is there on your screen. Call me anytime. Maybe you need prayers. I will pray for you. A pastor is not a pastor for a particular church only. A pastor is a pastor for everyone. Hata kama wewe sio wa kanisa hili, I always say I'm your pastor. Please guide it anytime, any moment, call me. I will pray together with you and God will bless you. Shalom, shalom. Till we meet again. May God bless you. Amen. Amen. Amen.